Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Il Vangelo della liturgia odierna ci presenta una parabola che ha due protagonisti, un fariseo e un pubblicano.
Baba Mtakatifu Francisko katika tafakari yake kabla ya sala Malaika wa Bwana kwa mahujaji na waamini waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro Vatikani, Dominika tarehe 23 Oktoba 2022, ameanza kusema Injili ya liturujia ya siku inawakilisha msemo ambao una wahusika wawili, Mfarisayo na mtoza ushuru, yaani mtu wa dini na mdhambi kwa kujitangaza. Wote wawili walikwenda katika hekalu kusali, lakini ni mtoza ushuru aliyeinua kiukweli sala kwa Mungu, kwa sababu yeye kwa unyenyekevu alishuka katika ukweli wake mwenyewe na alijiwakilisha namna hiyo bila kuweka ficho lolote kwa umaskini wake. Papa ameongeza, inawezekana kusema kuwa msemo huo unaweza kueleweka kati ya mantiki mbili zinazojieleza, kupanda na kushuka. Baba Mtakatifu akianza kuelezea tabia ya kwanza ya kupanda amesema maandiko kiukweli yanaanza kusema kwamba watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mantiki hiyo inaibua matukio mengi ya kibiblia, mahali ambapo ili kuweza kukutana na Bwana unapanda kuelekea mlima wa uwepo wake. Ibrahimu alipanda mlimani kwenda kutoa sadaka. Musa alipanda mlimani Sinai ili kupokea amri za Mungu. Yesu alipanda mlimani mahali ambapo aligeuka sura. Kwa maana hiyo, kupanda kunaeleza hitaji la moyo la kuondokana na maisha yaliyolala ili kuweza kukutana na Bwana, kujiondoa katika tambarare za umimi kwa kupokea kile ambacho tunaishi kwenye bonde zetu ili kuzipeleka machoni pa Bwana, tuokoe na umimi huo. Hiyo ndiyo maana ya kupanda, na tunaposali tunapanda. Baba Mtakatifu akiendelea na tafakari hiyo amesema, lakini ili kuweza kuishi mkutano na yeye na kuweza kubadilishwa naye katika sala kwa ajili ya kuinuliwa na Mungu, kuna haja ya mantiki ya pili ambayo ni kushuka. Kwa nini? Hiyo ina maana gani? Ili kuweza kupanda kuelekea kwake, lazima kushuka ndani mwetu, hasa kwa kukuza ukweli na unyenyekevu wa moyo ambao unatupatia mtazamo mmoja wa ukweli juu ya udhaifu na umaskini wetu wa ndani. Katika unyenyekevu kiukweli tunageuka kuwa wenye uwezo wa kujipeleka kwa Mungu bila udanganyifu, kwa kile ambacho hasa sisi ni nani, vikwazo na majeraha, dhambi na shida ambazo zinafanya moyo kuwa mzito, na kumwomba huruma yake ili aweze kututakasa, aweze kutuponya na kutuamsha. Atakuwa yeye ambaye atatuinua na wala sio sisi. Kadiri tunavyoshuka kwa unyenyekevu ndivyo Mungu anavyotuinua juu zaidi. Na kiukweli mtoza ushuru katika mfano huo, kwa unyenyekevu alisimama mbali na wala hakukaribia. Alikuwa na aibu, akaomba msamaha na Bwana alimuinua. Kinyume chake, Mfarisayo alijigamba, ni mwanaume anayejiamini kuwa kila kitu ni sawa. Akiwa amesimama, alianza kuzungumza kwa Bwana kwa kujielezea mwenyewe, akijisifu huku akiorodhesha mambo yake yote mazuri ya kidini atendayo na kudharau wengine, akisema sio kama yule, kwa sababu alifanya kiburi cha kiroho. Kwa kuongezea, Papa Francisko amesema, Padre, kwa nini unazungumzia juu ya kiburi cha kiroho? Lakini sisi sote tunayo hatari ya kuangukia humo, ambacho kinapelekea kujiaminisha kwa wema na kuwadharau wengine, na ndiyo hiyo kiburi cha kiroho. Na hii ni kusema mimi niko sawa, mimi niko bora zaidi kuliko wengine. Na ndivyo hivyo, bila kujitambua, alijiabudu yeye mwenyewe na kumfuta Mungu wake. Ni njia ya kutoka ambayo inajirudia yenyewe. Hiyo ndiyo sala bila unyenyekevu. Aidha, Baba Mtakatifu amesema Mfarisayo na mtoza ushuru wanatutazama kwa karibu. Kwa maana hiyo, amewaalika waamini wote kutafakari juu ya hilo ili kujitazama binafsi katika kuhakikisha ikiwa ndani mwa kila mmoja ni mwenye tabia ya kifarisayo na kama kuna tabia ya kujiona wenye haki ambazo zinapelekea kuwadharau wengine. Hiyo inajitokeza kwa mfano, amesema, tunapokuwa tunataka kusifiwa na tunafanya kuorodhesha sifa na matendo mema, tunapohangaikia kuonekana kijuujuu badala ya kuwa wenyewe, na tunajiachia kwenye mtego wa kutafuta sifa na maonesho. Baba Mtakatifu ameomba umakini juu ya kujipenda kuliko kiasi na maonesho yanayosimika mizizi yake kwenye ubatili na ambayo hupelekea hata sisi sote wa Kristo, mapadre, maaskofu, wakuwa daima na neno mdomoni, katika midomo. Kwa mfano, mimi nimefanya hilo, mimi niliandika hicho, mimi nilikuwa nimesema, mimi nilikuwa nimeelewa kabla yenu, na kuendelea. Kwa kuongezea, Papa amesema mahali palipo na umimi mwingi Mungu yupo kidogo. Kwa kutoa mfano katika ardhi yake, swala hilo linaitwa mimi na mimi kwa ajili yangu mimi tu. Na ndiyo jina la watu kama hawa. Na kuna wakati kulikuwa na mazungumzo ya kuhani ambaye alikuwa kama hivyo, alikuwa anajiweka katikati mwenyewe, na watu walikuwa wanamtania kwamba anapofukiza ubani anafanya kinyume chake, kwani anajifukiza mwenyewe. Ndivyo ilivyo pia suala hili linakufanya uangukie kwenye dhihaka kama huyo, ametoa mfano Papa. Kwa kuhitimisha, ameomba maombezi ya Bikira Maria mnyenyekevu wa Bwana, picha halisi ya kile ambacho Bwana anapenda kutimiza kwa kuangusha wakuu katika viti vyao vya enzi na wanyonge anawakweza.
Cari fratelli e sorelle, si celebra oggi la Giornata Missionaria Mondiale che ha per tema Di me sarete testimoni.
Mara baada ya tafakari na sala Malaika wa Bwana kwa mahujaji na waamini waliokusanyika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Dominika tarehe 23 Oktoba 2022, Baba Mtakatifu Francisko amekumbusha siku ya kimisionari duniani iliyoadhimishwa na ambayo inaongozwa na kauli mbiu "Mtakuwa mashahidi wangu". Ni tukio muhimu la kuamsha wabatizwa wote hamu ya kushiriki katika utume wa kanisa kwa ajili ya ulimwengu mzima na kwa ajili ya ushuhuda na utangazaji wa Injili. Kwa maana hiyo, Papa amewahimiza kila mmoja kuwaunga mkono wa misionari kwa sala na mshikamano thabiti ili waweze kuendeleza kazi ya uinjilishaji na uhamasishaji wa binadamu duniani kote. Akiendelea amesema,
Oggi si aprono le iscrizioni per la Giornata Mondiale della Gioventù che si svolgerà a Lisbona nell'agosto del 23.
usajili umefunguliwa leo kwa ajili ya siku ya vijana ulimwenguni ambayo itafanyika huko Lisboni mnamo Agosti 2023. Kwa njia hiyo amewaalika vijana wawili Wareno wawe pamoja naye na huku akijiandikisha kuwa muhujaji, na alifanya hivyo katika kubofya kwenye tablet na hivyo na wengine waweze kufanya hivyo kwa kujiandikisha. Papa amesema, vijana wapendwa, ninawaalika kujiunga na mkutano huo ambao mara baada ya muda mrefu wa kuwa mbali tutagundua tena furaha ya kukumbatia kidugu kati ya watu na vizazi ambayo tunahitaji sana. Akiendelea amekumbusha kuwa Jumamosi 22 Oktoba 2022 huko Madrid, Hispania, wametangazwa Vincenzo Nicasio, Rinuccio Torbio na wenzake 11 wa shirika la Mkombozi Mtakatifu kuwa wenye heri ambao waliuawa kwa kuchukiwa imani yao mnamo 1936 huko Hispania. Mfano wa mashahidi hao wa Kristo hata wa kumwaga damu, amesema, utoe msukumo wa kuwa thabiti na wajasiri, na kwa maombezi yao yaweze kuwategemeza wale wanaohangaikia leo hii kupanda Injili ulimwenguni. Kwa maana hiyo amewaomba waamini wote kuwapigia makofi wenye heri wapya. Vilevile Baba Mtakatifu amesema anavyofuatilia sana kwa woga wa hali ya migogoro inayoendelea nchini Ethiopia. Kwa mara nyingine tena amerudia kwa moyo na kusema kwamba jeuri halisuluhishi mifarakano bali huiongeza tu matokeo yake kuwa mabaya. Ametoa wito kwa wale wote ambao wana majukumu ya kisiasa ili mateso ya watu wasio na ulinzi yakome na ufumbuzi wa usawa upatikane kwa amani ya kudumu nchini kote. Juhudi za pande zote za mazungumzo na kutafuta manufaa ya wote ziongezeke kwenye njia madhubuti ya upatanisho.
Non manchino ai fratelli e alle sorelle etiopi così duramente provati la nostra preghiera, la nostra solidarietà e i necessari aiuti umanitari.
Kaka na dada wa Ethiopia waliojaribiwa sana wasikose maombi yetu, mshikamano wetu na misaada muhimu ya kibinadamu. Baba Mtakatifu ameonyesha pia masikitiko kwa sababu ya mafuriko ambayo yanaathiri nchi mbalimbali za Afrika na kusababisha vifo na uharibifu. Kwa maana hiyo amewaombea waathirika wote na kuwa karibu na mamilioni ya watu waliokimbia makazi yao, na wakati huo huo kuwa na matumaini ya kuona juhudi kubwa zaidi ya pamoja ili kuzuia majanga haya. Jumanne tarehe 25 Oktoba 2022, Papa Francisko amebainisha atakwenda huko kwenye eneo la magofu ya Roma ili kuombea amani nchini Ukraini na ulimwenguni kote, pamoja na wawakilishi wa makanisa ya Kikristo na jumuiya za kidini za ulimwengu ambao watafanya mkutano Roma unaoongozwa na kauli mbiu kilio kwa ajili ya amani. Kwa maana hiyo amewaomba waamini wote kuungana kiroho katika ombi hili kuu kwa Mungu, kwani maombi ni nguvu ya amani. Tuombe na tuendelee kuiombea Ukraini inayoteseka sana, amesema Baba Mtakatifu Francisko.
Kanisa la Kristo katika umisionari ulimwenguni umebatizwa na